Mwanafamilia wa Simulizi Club, tunaendelea na sehemu ya 16 ya riwaya yetu hii inayokwenda kwa jina la Julai 7. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi RichardMwambe ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865. Na nakukumbusha kuwa Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari ya WhatsApp ya 0743217523. Hii ni sauti ya PascoTuliano na moja kwa moja tunaianza sehemu ya 16 ya riwaya hii. Asubuhi ya siku iliyofuata ilimkuta Madam S katika ofisi yake akiendelea na majukumu yake kama kawaida, ndani ya ofisi yake kubwa na nzuri iliyobeba heshima zote za kuitwa ofisi. Kila mara aliangalia saa yake kana kwamba kuna mtu au kitu anachokisubiri ambacho mimi na wewe hatukukijua isipokuwa yeye peke yake. Ilipita nusu saa, ikawa saa. Madam S aliinua simu yake ya mezani na kubofya namba kadhaa kisha kutega chombo cha kusikilizia sikioni mwake, lakini baadaye alikishusha na kukiweka pale pale alipokitoa. Kengele ya mlangoni kwake ililia, naye kwa kutumia chombo maalum aliweza kumwona yule anayegonga kengele hiyo. Madam S akabonyeza tarakimu kadhaa zilizotengenezwa maalum juu ya meza yake na mlango ukajiondoa kitasa chake na kuruhusu mtu huyo kuingia ndani. DHL ni kijilebo kidogo kilichoning'inizwa katika boksi kubwa lililowekwa kwenye meza ya kando kidogo ofisini mwa Madam S. Mlinzi wa getini alileta ndani humo. Madam S alilisogelea na huku akiwa ameshika saa yake akichezea kidubwasha fulani. Alipolikaribia akasimama na kuliangalia vyema. Kabla hajalifungua, alipiga simu getini na kumuita yule mlinzi kumuuliza ni nani aliyeleta kasha lile. Akajibiwa kuwa ni mfanyakazi wa DHL ambaye alikuwa na pikipiki. Kwa uzoefu wa kazi za kipelelezi kwa miaka mingi, Madam S aligundua wazi kuwa kile kikasha hakikutoka DHL, kwani ufungwaji wake ulikuwa tofauti na ule aliyouzoea. Aliichunguza tena na tena na kugundua mambo mengi ambayo ni tofauti na utaratibu wa DHL. Akalichukua na kuingiza kwenye kikabati maalum chenye mitambo ya X-ray ili kuweza kuona ndani kuna nini kabla ya kulifungua. Mitambo ile baada ya kuwashwa ilionyesha ndani ya kasha lile kulikuwa na kitu mfano wa DVD. Akalitoa ndani na kulifungua. Hakukosea, ilikuwa ni DVD moja ikiwa katika kasha lake. Akaitoa na kuigeuza geuza, kisha akaifuata luninga yake kubwa iliyopo hapo ofisini na kuitumbukiza DVD ile. Akasubiri kuona kitu kitakachofuata. Mtu aliyevalia vazi jeusi lililomfunika mpaka usoni alionekana ametulia tuli, kisha akaanza kuongea kufikisha ujumbe ule uliokusudiwa. Madam S alisikiliza kwa makini ujumbe huo wenye vitisho vingi vya mauaji ya kutisha kutoka kwa magaidi waliokuwa wakidai kufunguliwa kwa mwenzao Jegan aliyefungwa na serikali ya Tanzania. Mwisho wa DVD hiyo aliziona picha za mateka waliowakamata akiwemo Kamanda Amata, Gina na mwingine asiyemjua. Kijasho kilimtoka Madam S, moyo ulimwenda mbio. Akanyanyua simu iliyopo mezani na kubonyeza namba fulani. Yes, nakuja sasa hivi, kuna ujumbe mzito umetufikia asubuhi hii. Madam S akakata simu baada ya kuongea maneno hayo. Alionekana wazi kuchanganyikiwa kwa hilo. Akanyanyuka na kuondoka zake. Breki ya kwanza ilikuwa katika jengo la Wizara ya Ulinzi. Kwa kasi alishuka katika gari yake na kuendea mlango ambao aliufungua bila kubisha hodi. Moja kwa moja alikutana na mheshimiwa waziri aliyekuwa akimsubiri kwa hamu. Ndio madam, alimkaribisha huku akiipokea ile DVD na kuelekea kwenye luninga yake, akatumbukiza kwenye chombo maalum cha kusoma DVD hiyo na kutazama. Ujumbe ulikuwa kama ifuatavyo: Tunasema tumechoka na hii sasa ni mara ya mwisho, hatutarudia tena. Tunaomba mmwachie huru ndugu yetu, mpigania uhuru mwenzetu mliyemfunga katika gereza lenu la Ukonga, Jegan Grashan. Tuliwapa siku 7, lakini sasa tumeona wazi kuwa hamna nia ya kutekeleza ombi letu. Basi kama ilivyo ada, kwa kuwa imebaki siku moja na masaa machache, matukio mabaya ya kutisha yatakayoondoa roho za walio wengi yatatukia mara tu mmalizapo kutazama video hii. Watanzania makumi, mamia kwa maelfu watateketea kutokana na ugumu wa mioyo yenu. Mwacheni huru kaka yetu, nasi tuachie nchi yenu. La sivyo damu itamwagika na kamwe matukio haya hayatasahaulika katika historia ya taifa lenu, kizazi hata kizazi. Kama mlikuwa mnajidai na wapelelezi wenu kutuharibia mipango yetu, sasa ni huyu hapa, tunaye hapa. Hata mumtafute vipi, kamwe hamtompata. Mwacheni Jegan, nasi tumwachie Kamanda Amata. Siku yetu Julai 7 imefika. Sasa nchi itatetemeka kwa hofu na kilio kikuu, lakini utangulizi wa yote mtaupata sasa. Kaeni chonjo. Ujumbe ule uliishia hapo, na mheshimiwa waziri aliona picha ile kwa uzuri kabisa. Kamanda Amata aliyekuwa hoi bin Taaban chini sakafuni. Mheshimiwa waziri alionekana wazi akitetemeka. Madam, hapa hatuna ujanja, twende Ikulu haraka. Mheshimiwa waziri aliyesema hayo huku tayari akiwa ameitoa ile DVD na kushika njia kuelekea nje. Gari yake ikaja jirani mara moja, wote wawili wakaingia na kuondoka. Na sasa tuelekee huko kivukoni pale jijini Dar es Salaam. Honi ya pantoni ilisikika, watu wakikimbilia na kuingia ndani ya chombo hicho ili wapate kuvuka kutoka Kigamboni kuelekea upande wa pili uliojulikana maarufu kama feri. Watu wengi walijaa, wakubwa kwa wadogo, wanafunzi, wafanyakazi na wafanyabiashara, wote wakiwa kwenye michakato ya kuwahi shughuli zao za kila siku. Nahodha wa chombo hicho alipoona kimejaa na tayari kuondoka, aling'oa nanga na pantoni ikaanza kusogea majini taratibu kwa mwendo wa madaha. Katika banda la kupumzikia abiria upande wa Kigamboni palikuwa na watu wachache ambao walifika pale dakika kadhaa baada ya kile chombo kuondoka, hivyo iliwapasa kusubiri kitakaporudi. Wewe ni msafiri au? Maana naona umekaa hapa karibu dakika 20 sasa. Wengine waliondoka na wengine wakiondoka na wengine wakifika. Wewe upo tu hapa hapa. Hapa sio kijiwe cha kuvuta bangi kaka. Kama uvuti basi uondoke hapa. Mgambo mmoja alikuwa akimsemesha kijana aliyekuwa ameketi katika moja ya vibenchi vilivyopo hapo. Yule kijana aliomba msamaha na kuondoka eneo hilo. Mkononi mwake alikuwa na redio ndogo iliyokuwa ikikoroma kana kwamba haipati mawimbi ya sauti, na yeye alikuwa akijaribu kuirekebisha mara kwa mara. Akatoka na kuielekea taksi iliyokuwa imeegeshwa jirani kabisa na kituo cha polisi. Akaingia na kuketi kiti cha nyuma, akageuza shingo yake na kutazama nyuma kule baharini. Muziki wa Bob Marley, So Much Trouble in the World, ulikuwa ukisikika kutoka katika spika zilizofungwa juu ya chombo hicho. Kiliendelea kukata maji kuelekea feri, na sasa kilikuwa katikati ya upande wa Kigamboni na feri. Watu walikuwa wakitazama mandhari safi ya jiji kongwe la Dar es Salaam, wakibadilishana mawazo hili na lile, wanafunzi wakifikiria kufika mashuleni haraka, huku wakiwaza jinsi gani watapata usafiri kutokana na manyanyaso ya kondakta dhidi ya wanafunzi, tabia iliyokithiri katika jiji la Dar es Salaam, tabia inayopelekea wanafunzi wa kike kupata mimba ovyo kwa sababu ya urahisi wa usafiri. Wanajikuta hawana budi kujirahisisha ama kwa dereva taksi au makondakta wa daladala. Serikali inashindwa kuwatetea katika hilo, ingawa iliwahi kuanzisha mradi wa mabasi ya wanafunzi uliokuwa ukiendeshwa na vijana wa chama, lakini pesa zote zikaliwa na mradi ulikopotelea. Pesa zote zikaliwa na mradi huo ulikopotelea, si mimi wala wewe tunajua. Wakiwa katikati ya maji, kitu kisichotegemewa kikatokea, huku walioferi wakitazama pantoni ikiwa inakuja taratibu na wale wa Kigamboni wakiangalia ikiwa inaenda taratibu. Sasa zilikuwa zikipishana, inayotoka feri na inayotoka Kigamboni. Mtu mmoja aliyekuwa akisubiri katika banda la kusubiria usafiri huo upande wa feri aliinua mkono wake na kuitazama saa yake iliyomwambia ni saa 3:30 asubuhi. Alishikashika saa yake na alipoiachia alishtushwa na mtikisiko mkubwa, mlipuko mzito ulioacha kitu kama tetemeko la ardhi la sekunde kadhaa. Watu walionekana kutawanyika huko na kule, wakiwa hawajui hata wapi wanakimbilia au nini kinawakimbiza. Mji wa Dar es Salaam ulizizima kwa kishindo hicho. Moshi mzito mweusi uliobebwa na moto mwekundu sana vilionekana katikati ya bahari katika eneo la kuvukia vyombo hivyo vya usafiri. Vilio vilitawala, hakuna aliyejua nini kimetokea. Zimegongana, zimegongana, wengi walisikika wakisema hivyo.
Hapana, zimelipuka. Wengine walisikika namna hiyo. Kizaazaa kikazuka ndani ya jiji. Mamia ya wasafiri walikuwa wakiteketea kwa moto. Nani wa kuwaokoa? Vyombo vyetu vya zimamoto havikuwa na uwezo wa kufika pale. Hakukuwa na hata meli ya kusogea kufanya uokozi. Zote ziliogopa mlipuko, kwani nazo zinatumia mafuta. Moto mkubwa ulikuwa ukiendelea kuwaka. Pantoni zilikuwa zikiendelea kuteketea na abiria wengi walioko ndani wenye uwezo walijirusha majini. Wengine waliojua kuogelea wakafanya hivyo. Wenzangu na mimi walibaki kuhangaika kunusuru pumzi zao za mwisho. Hawa jamaa hatuna njia ya kuwadhibiti sasa. Kama Mata aliyekuwa akiongoza operesheni hii naye wamemteka, tutafanya nini? Makamu wa Rais alikuwa akiongea na wadau wa usalama ofisini kwake katika Ikulu ya Tanzania. Aliwatazama mmoja mmoja kwa zamu. Hakuna alionekana kama ana jipya katika hilo. Madam S, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, IGP, mkuu wa majeshi na kamishna mkuu wa magereza. Kimya kiliwakumba, giza likatawala. Mheshimiwa hayupo, lakini sina budi kufanya maamuzi ya haraka. Nitampigia simu na ajibu tutatoka nalo sasa hivi kabla hali haijawa mbaya. Makamu Rais alipomaliza kusema hayo, alitazama saa yake mkononi na alipoishusha alisikia mtetemo kama kishindo kizito cha kudondoka kitu. Picha kubwa zilizokuweko ukutani zilianguka na kuvunjika vipande vipande. Kisha utulivu ukarejea tena. Jopo lote lililokuwa katika kikao hicho cha dharura lilihamanika kwa kishindo hicho. Ni nini hicho? Aliuliza makamu wa rais. Bila shaka ni mlipuko mzito umetokea. Kwa kishindo hiki itakuwa ni maili 2 au zaidi. Mkuu wa majeshi alikuwa akisema hayo huku akinyanyuka katika kiti. Mara simu ya IGP ikapata uhai. Akainyakua kutoka mfukoni mwake ili kuizima asiharibu mkutano. Lakini alipotazama kioo cha simu hiyo ilijiandika detective. Akaona ilikuwa ni habari nzito. Inspector General of Police IGP aliitikia. Inspector General of Police IGP aliitikia kwa kujitambulisha cheo chake moja kwa moja. Hii ilitokana na uzito wa simu iliyopigwa, simu ambayo inaweza kukaa hata miezi 3 isipigwe, simu iliyoandikwa detective, simu nyeti kwa mambo nyeti.
Mlipuko mkubwa umetokea maeneo ya feri. Pantoni zote mbili zimewaka moto kwa mara moja wakati zikipishana.
Ilikuwa sauti ya upande wa pili. Umesomeka, chukua hatua, nafika sasa hivi. IGP alijibu na kukata simu. Sura yake iliyojikunja ilionekana wazi mbele ya wengine. Akawapa ujumbe na wote wakaonekana wazi kuchanganyikiwa. Makamu wa rais akatoa amri ya kufuatilia swala hilo, naye akisubiri taarifa hiyo. Ugaidi, Madam S alisikika akiongea kwa sauti ya chini. Alipigisha viganja vya mikono yake kuashiria ameshindwa afanye nini. Ikawachukua dakika 5 tu kufika eneo hilo. Hali walioikuta ilikuwa tete. Wapiga mbizi kutoka jeshi la polisi la wanamaji lenye kituo chake jirani kabisa na feri, wakishirikiana na kikosi cha jeshi la wanamaji kutoka Kigamboni Navi, walikuwa wakishirikiana katika uokoaji, huku gari za zimamoto zikiwa zimefika lakini haziwezi kusogea eneo la tukio. Vilio vya wenye ndugu vilisikika kila kona wakati gari za wagonjwa zilipokuwa zikitoka na kuingia kukusanya majeruhi ambao wameopolewa kutoka majini. Siku ilikuwa nzito kwa viongozi wa serikali. Hawakuwa na la kufanya zaidi ya kukutana tena na tena kujadili swala hilo, msiba wa kitaifa. Madam S alisimama kwenye njia panda ya kuingia feri na ile inayokuja posta ya zamani, akiangalia kila kinachoendelea huku akiwa hajui hata wenzake aliokuja nao wamepotelea wapi. Midomo ilimcheza cheza kwa hasira, machozi yalimtiririka kwa uchungu. Alitamani amuone huyo anayesababisha hayo yote ili amfundishe adabu, lakini hakumjua. Alimkumbuka sana Kamanda Mata katika sakata kama hili. Tayari angekuwa amekwisha jua fununu za mhusika, maana wakati mwingine alipenda kumuita the Black Dog kutokana na tabia yake ya kugundua vitu haraka. Madam S alifananisha na kunusa. Hakuwa na uamuzi hata alipokuja kushikwa mkono na Chiba kuondolewa eneo lile, yeye bado alikuwa hajielewi. Chiba, kamanda ametekwa, Madam S alimwambia Chiba wakiwa ndani ya gari. Umesemaje? Chiba aliuliza kwa mshtuko.
Madam S akamweleza kwa kirefu sana juu ya ile DVD. Chiba alibaki kusikitika. Akachukua kompyuta yake ndogo na kuifungua, kisha akaanza kubonyeza bonyeza namba fulani na kufuatilia aina ya mchoro uliokuwa unajionesha ukijichora kitu kisichojulikana. Unafanya nini Chiba? Madam S aliuliza. Natafuta uelekeo wa microchip ya Mata. Labda ataniambia yuko wapi ili nijue tunafanya nini. Chiba alimjibu Madam. Baada ya muda mfupi wa Chiba kuchokonoa chokonoa kompyuta yake, alimgeukia Madam S akasema, Madam. Chiba aliita. Akamtazama Madam ambaye alikuwa amejiinua kutoka katika siti aliyokuwa amekaa katika mtindo wa kujilaza. Signal inanionyesha kamanda yupo maeneo ya Bunju. Bunju? Madam aliuliza. Ndiyo, ni Bunju, Chiba alijibu. Okay, fanya unaloweza ujue alipo na ikiwezekana upange rescue haraka. Hawa jamaa inaonekana wameshatuweza kwa kumteka kamanda. Madam alimwambia Chiba. Mara simu yake Madam ikapata uhai kwa mara nyingine. Akaichukua haraka kutoka katika mfuko wa koti lake na kutazama private number. Akaifyatua kitufe cha kusikilizia na kuweka sikioni. Ilikuwa ni simu inayomhitaji mkutanoni haraka sana. Chiba, nipeleke ofisi kuu haraka, alimwamuru Madam S, na Chiba alitii amri ya bosi wake. Akawasha gari na kuingia barabarani. Muda mfupi baadaye alikuwa tayari mbele ya jengo hilo chakavu la kizamani, jengo la mkoloni City Hall. Fanya nililokuambia, kisha nipe mrejesho wa siri, Madam alimwambia Chiba. Akashuka na kuingia ndani ya jengo hilo. Mimi nilishasema hawa jamaa watafanya kitu kibaya. Tumwachie huyo mtu wao, tuishi kwa amani. Sasa tazama jinsi watu wasio na hatia wanavyoteketea. Tutafakari mara mbili mbili, ndugu zangu, sio tunasikiliza ubishi wa mtu mmoja tena asiye na maamuzi kati ya jopo hili. Yuko wapi sasa? Si hawa wameshamteka? Alilalama waziri wa ulinzi Mheshimiwa Maige. Wajumbe wa mkutano huo wote walikuwa kimya, hakuna aliyethubutu hata kunyanyua mdomo wake. Kila mtu alikuwa akimlaumu mwingine ndani ya moyo wake. Mara mlango ukafunguliwa na katibu wa ofisi hiyo Miranda, na baada yake akaingia bi mkubwa Madam S, akavuta kiti kilichokuwa wazi kisha akaketi. Mi nafikiri sasa turejee uamuzi wetu, kwa kuwa leo ni tarehe 6 mapema hii, kesho tarehe 7 wanayomtaka mtu wao. Hatujui mi na wewe nini wamepanga kufanya hiyo kesho. Ina maana ulinzi uliowekwa haukuwa sawa, sio? Mkuu wa majeshi akauliza. IGP akamtazama kwa jicho baya sana. Lazima tujue tunapambana na watu wanaojua medani za vita. Wameangalia wapi tumelegeza, wametumia nafasi. Hatutakiwi kulaumiana, lakini tunatakiwa tuamue la kufanya, kwa kuwa muda ndio huo unakwenda na Julai 7 imekaribia. IGP naye alitoa hoja yake. Mara mlango ukafunguliwa tena, akaingia Miranda na karatasi mkononi na kumkabidhi waziri wa ulinzi. Akaitupia macho na kisha akaiweka mezani. Ripoti ya awali ya ajali ni hii hapa, waziri aliwaeleza wajumbe, na kila mmoja alipitia na kuirudisha mezani. Vijana wetu wa jeshi la wananchi wameng'amua kuwa mlipuko ule ni wa bomu na bado wanachunguza ni bomu la aina gani. Maiti zilizoopolewa ni kama 70 hivi na majeruhi wengi sana wamekimbizwa hospitali. Waziri Maige aliangusha machozi alipokuwa akisema hayo. Wote katika mkutano ule walibaki kimya kwa muda. Mara ngumi nzito ya nguvu ikatua mezani mpaka kufanya glasi za maji kuanguka na maji kuwaloanisha wajumbe. Nasema hivi, Jega ni achiwe mara moja na watu wake waondoke nchini ndani ya masaa 12. Waziri wa ulinzi alitamka kwa hasira. Karatasi ikaletwa na akamkabidhi waziri wa mambo ya ndani aandike hati hiyo na kuachiwa huru kwa gaidi huyo. Madam S alinyakua ile karatasi na kuikunja kunja kisha akaitia katika chombo cha takataka. Kila mmoja akamtazama mwanamke huyo alionekana kuvimba kwa hasira mpaka mishipa ya uso ilimdinda. Tusiamue mambo kama watoto, yani kwa kutumia hasira tumwachie, na damu za Watanzania hawa zitalipwa na nani? Na kamanda Mata yuko wapi? Mi siafiki hilo, siafiki kabisa. Lazima tuingie kwenye mapambano mkono kwa mkono. Kama mnaogopa kikosi changu na mimi mwenyewe, tutaingia kazini kuanzia sasa. Madam S alifoka. Baadaye kila mmoja akaona usahihi wa maneno hayo. Ulikuwa mvutano ule ule ambao ulitokea siku 3 nyuma. Kutokuelewana kukaendelea katika hilo. Mwisho wa yote ikaundwa kamati ya watu watatu.
ili wakutane na makamu wa rais. Kutoka kwao watapata lile wanaloona linafaa kuamuriwa. Na msikilizaji, sehemu ya 16 ya riwaya hii iitwayo Julai 7 tunaishia hapo. Tukutane katika sehemu ya 17 tufahamu kipi ambacho kiliendelea. Hii ni sauti ya PascoTuliano.